Mambo vipi rafiki, karibu sana. I hope uko poa na unaendelea vizuri. Mezani kwangu leo nina taarifa kutoka Bodi ya Vyuo Vikuu, yani TCU. Taarifa inayohusu hatua kwa hatua namna ambavyo first year anatakiwa kufuata ili kuweza kuomba ama kupatiwa uhamisho kutoka chuo kimoja kwenda chuo kingine ama kutoka kozi moja kwenda kozi nyingine. Kwa hiyo nitakusomea na kukufasiria hatua hizi ambazo zimetangazwa leo tarehe 30 Oktoba 2024. Lakini kabla sijakutangazia na kukuelekeza vizuri kuhusiana na hatua hizi, kwanza nikufahamisha ya kwamba nimepokea maombi ya watu wengi walikuwa wanataka tupate platform ambazo zitatuwezesha kujadili mambo yetu ya kielimu kwa pamoja. Kuna watu wana mawazo tofauti, wanataka platform ambayo tunaweza tukashare mawazo, mimi pamoja na wadau wangu wa nguvu. Kwa hiyo nimesikiliza ombi lenu na niwahakikishie ya kwamba leo hii tumefanikiwa kutengeneza platform mbili ambazo nitaomba kila mmoja ambaye yuko tayari kuwa anataka taarifa za kuhusu masuala ya elimu aweze kuzipata kwa urahisi, basi ajiunge katika platform hizo. Platform mojawapo tutakuwa na group la Telegram ambalo halitakuwa na ukomo wa watu na litakuwa public. Humo tutaweza kushare mambo mengi yanayohusu masuala ya elimu na link nitakuwekea chini ya video hii. Kwa hiyo naomba uclick na uende ujiunge kwenye hilo group. Lakini pia kupitia namba yangu ya WhatsApp ukisave au ukiingia kwenye WhatsApp status kule utakutana na community ambazo huwa zinatengenezwa. Pia utanikuta kama Teacher Sharak, ambapo unaweza kuingia na ukapata notification ya taarifa nyingi mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya elimu. Pia linki nitaiweka chini ya video hii. Sasa twende pamoja katika video hii ambayo inaelekeza hatua kutoka TCU. Public Notice: First Year Student Transfer Procedure for Academic Year 2024 up to 2025. Hatua ya kwanza ni introduction. The Tanzania Commission for Universities TCU wishes to inform higher education institution and student admitted to various undergraduate degree programs for the 2024-2025 academic year that the transfer window will be open from November 6 to 13, 2024. Kwa hiyo hii ni utangulizi kwa ajili ya kuwajulisha kwamba dirisha la uhamisho litafunguliwa kuanzia tarehe 6 mwezi Novemba mpaka tarehe 13 mwezi Novemba. Sasa yepi ya kuzingatia katika uhamisho huu? Transfer procedures. The transfer procedures for first year student wishing to transfer from the university to another university, either within the same or different programs, or it can be called as inter-university transfer, or from one program to another program with the same institution, yani intra-university transfer, are as follow. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji kupata uhamisho wa mwaka wa kwanza kutoka chuo kimoja kwenda chuo kingine almaarufu kama inter-university transfer, au wale ambao wanahitaji kuhama kutoka kozi moja kwenda kozi nyingine ndani ya chuo hicho hicho kimoja almaarufu kama intra-university transfer, wanatakiwa kufanya vitu vifuatavyo. Hatua ya kwanza, A, applications for transfer should be submitted in writing to the institution to which a student wishes to transfer. Kwa hatua ya kwanza utaandika barua ya maombi ambayo utaiwasilisha katika chuo ambacho unatamani kuhamia. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Na nitakutafutia video ambayo itakuwa na mwongozo wa namna kuandika barua hiyo, lakini cha kwanza utaandika barua. Jambo la pili, student transfer from one institution to another or between programs within the same institution are permissions provided that institution comply with the following condition. Mtu ambaye anataka kuhama chuo kimoja kwenda chuo kingine ama anataka kuhama program moja kwenda program nyingine ndani ya chuo hicho hicho, lazima afate vigezo ambavyo chuo kinavihitaji. Moja, the student requested the transfer must be admitted to a degree program in the current academic year. Kwanza mwanafunzi huyo lazima awe amechaguliwa katika mwaka wa masomo husika. Mfano mimi nataka mwaka huu nihame kutoka chuo kimoja kwenda chuo kingine, lazima niwe nimechaguliwa ndani ya mwaka huu kujiunga na chuo kimojawapo. Kama nilichaguliwa mwaka jana alafu nataka kuhama, ujumbe huu haukuhusu. Au nilichaguliwa mwaka jana nataka niende nikahamie nianze mwaka huu, ujumbe haukuhusu pia.
Jambo la pili, the program to which the transfer is sought must have available slots to accommodate additional student. Kwa hiyo programu ambayo unataka kwenda kuhamia katika chuo unachotaka kwenda, lazima uhakikishe ina nafasi za kutosha kuweza kuruhusu wanafunzi wapya kujiunga. Hapa sasa ni lazima uulizie huko unakotaka kwenda nafasi ipo, ndicho wanachokimaanisha. Number 3, the applicant must meet the minimum entry requirements for the designed degree program. Wewe sasa unayetaka uhamisho ambaye ndio mwanafunzi uliyechaguliwa, lazima uhakikishe vigezo vya ufaulu katika programu unayotaka kwenda unavifikia. Mfano, nimetoka zangu chuo cha labda Marian University College nikiwa na minimum point labda ya 2 katika kozi ninayotaka kwenda. Alafu chuo ninachotaka kwenda minimum point yake au cut point yake ni ya 4. Sasa najikuta sifikii ile cut point. Kama iko hivyo basi huwezi kuomba kuhamia kwenye chuo ambacho vigezo vyake havifikii. Ndio maana lazima uhakikishe unatafuta TCU guidebook, unaangalia vigezo katika chuo unachotaka kwenda, kuhakikisha vigezo unavifikia, hivyo unaweza kuhamia au kuomba uhamisho kwenda katika programu hiyo ama chuo hiko. Lakini jambo la tatu na jambo la nne na la mwisho, receiving institution must approve the transfer through their respective senates au board and submit the same to TCU within the set deadline. Kwa hiyo wakati unafanya mchakato huo, kisha hakikisha sasa umepata uhamisho, chuo ambacho umetoka lazima kithibitishe uhamisho wako na kitume taarifa zako kwenda bodi ya vyuo vikuu yani TCU ndani ya muda uliopangwa. Maanake muda uliopangwa ni kati ya tarehe 6 mpaka tarehe 13. Mambo hayo yote yameshafanyaje? Yameshakamilika. Baada ya hapo utakuwa dhahiri shahili umeruhusiwa kuhama kutoka chuo kimoja kwenda chuo kingine. Higher education institution and admitted student are required to adhere to the established transfer procedure. Kwa hiyo wote kuanzia bodi ya vyuo vikuu pamoja na vyuo vikuu vyenyewe pamoja na wanafunzi wanatakiwa muwe tayari kuyapokea maelekezo hayo na kuyafanyia kazi kama yalivyoelekezwa. Tangazo hili limetolewa na Profesa Charles D. Kihampa ambaye ni Executive Secretary wa Tanzania Commission for Universities. Na hii ni channel ya Teacher Sharak, na kazi yangu ni moja tu, kukusogezea taarifa hizi kwa urahisi na kwa ukaribu zaidi. Ukitaka hizi PDF utazikuta kupitia jamii zetu ama social media zetu za Telegram pamoja na community ya WhatsApp. Karibu sana, njoo jiunge na jamii hii kwani utapata taarifa nyingi kwa haraka zaidi. Asante, endelea kusubscribe channel hii.